Tunasimama.
Hafla ya mazishi ya aliyekuwa waziri wa utamaduni, jinsia na michezo wa kaunti ya Kitui, Jane Kanyiva Musembi, katika lokesheni ya Ngaiye, kaunti ndogo ya Kyuso, kaunti ya Kitui, iliyoleta pamoja viongozi wa eneo la Ukambani. Hafla iliyozua mwelekeo wa siasa za Ukambani, ambako seneta wa kaunti hiyo David Musila alisema hana uhasama na gavana Julius Malombe kutokana na fununu kuwa angewania ugavana wa kaunti hiyo mwaka ujao.
Sina vita na Malombe, ako hapa. Kama ana vita na mimi atasema. 2017 ikifika, viti vyote vitakuwa wazi: kiti ya rais, kiti ya senator, kiti ya governor, kiti ya mheshimiwa wa bunge na hata MCA. Wakati huo watu watauliza viti, na kama vile mheshimiwa amesema, haitakuwa vita au itakuwa vita jamani?
2017 tutakuja na tuwe wengi tu, na wakiwa wengi ni harusi tutafurahi, lakini sio lazima uwe uadui. Ingia darasani, watu wanaosahihisha mtihani ni hawa. Wakikupatia marks ya namba 1 utachukua, wakikupatia marks ya namba 2 uchukue, hata wakikupatia namba 5 ufanye nini? Uchukue, na usimdharau mwingine.
Aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu amewataka watu katika eneo la Ukambani kujisajili kwa wingi kama wapiga kura ili kuwa na usemi wa kitaifa katika siasa.
Tuingie tupate kura ya kutosha. Ile kura tulipata Ukambani ndio ilisaidia hao watu kuingia kwa serikali, na wangetulipia hiyo hiyo kura tu, lakini si hoja. We have another chance mwaka ujao, na mwaka ujao ni only next year.
Aidha, naibu gavana wa kaunti hiyo Penina Malonza ametofautiana na mwongozo kwa wahubiri na makanisa uliochapishwa na ofisi ya mwanasheria mkuu na kuyataja kuwa kandamizi.
We have freedom of worship, and that is a supreme right to our denominations. And I would wish that we will not punish the whole church because of a few people wale wanaitisha senti na vitu ingine.
Marehemu Kanyiva alitajwa kama mtu aliyejitolea kwa kazi yake katika kaunti hiyo. Chris Oyer, QTV.
Kabla.